Min mauti alim, kufa kabila zima likaondoka ni rahisi kuliko kufa mwanachuoni. Kabila zima likafa si chochote kwa Mwenyezi Mungu kuliko kufa mwanachuoni. Tulomkosa ni mwanachuoni bikulli ma tahmiluhu alkalima min maana, kwa kila maana ya wanachuoni. Sote tumfahamu ilmu yake, tumfahamu unyenyekevu wake. Wewe ukituambia huyu ni alim utaona si chochote si lolote. Alikuwa alim, alikuwa mutawadhi, amefanya kazi ambayo kwamba ndio imetusababisha sote hapa tutoke tuwe hapo sisi kushuhudia mazishi yake. Ni hasara kubwa kukosa watu kama hawa ambao kwamba twenda tukiwakosa na haturudi nyuma tukaangalia tutafanya kitu gani, isipokuwa sisi twarejea kwa Mwenyezi Mungu tukitaraji kupata bishara aliyotuambia kwamba mimi nitawajaribu, nitawafitini, nitawaonja, wala nabluwannakum, nitawatia hofu, nitawajaribu kwa njaa, mali yatakuja kupungua, nafsi zitapotea kama hizi. Hapo wabashiri sabirin, wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wape bishara wenye kusubiri, wakipatikana na mambo wao watambua kwamba sisi ni mali ya Mungu, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, na kwa Mwenyezi Mungu tutarejea. Ulaika alaihim salawat, hawa watapata dua za Mola, min rabbihim rahma wa ulaika humul muhtadun, na ndio walioongoka. Kuongoka ni kusubiri. Tukipasua nguo, tukijitia makofi, twazidi kumtesa huyu maiti. Laisa minna, Mtume atuambia si katika sisi, man latama alhududa, mwenye kujitia makofi wakati wa msiba, washaqqa aljuyuba, akawata atachana nguo. La, inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Alhamdulillah, alhamdulillah kwa sote, na alhamdulillah kwa sisi. Kuna sisi tumewahi kuhudhuria na tumewahi kusalia. Sisi ni kuinua mikono kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kabri yake iwe ni raudha min riyadhil janna.
Amin.
Na sisi na waliohusiana naye atumiminie sabran jamila.
Amin.